Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 61. Mimi naitwa FelixMwenda, msimulizi anaitwa Hans Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo wakati nimestuka tu usiku pale kitandani, nilimkuta Zena akiwa amekaa. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 61. Mwili wake ulikuwa umepambwa na gauni laini ambayo kwa lugha nyepesi watu wanaita nguo ya kulalia. Naomba nisikilize Felix, mimi wala sijaja kwa ubaya. Nimekuja hapa kwa mambo machache tu ya kujadili na wewe. Alizungumza huku akiwa anatazama usoni. Marashi yake ambayo popote nilipokuwa nikiyapata na kuyatambua kwamba alikuwa ni Zena, yalikuwa yanaendelea kuzipamba pua zangu. Yalikuwa ni marashi mazuri sana. Nilikuwa naendelea kumtazama Zena kwa hofu kubwa sana. Akaendelea kuzungumza. Mambo yote yaliyotokea ni kweli kabisa na wala sio ndoto, na mimi ndiye niliyesababisha. Sikutarajia mwisho huu, lakini kwa kuwa wazazi walishaamua basi sina namna. Alinyanyua mkono wake mmoja na kisha kuutoa kifuani mwangu na kuanza kupapasa. Akaendelea huku mkono wake ukiwa bado katika kifua changu. Na kuhusu mke wako kubeba ujauzito, ni kweli kabisa ulikuwa ujauzito, lakini si wako. Ulikuwa na ujauzito wa jini. Moyo wangu ulipasuka kwa mshtuko mkubwa mara baada ya taarifa hiyo. Tulia Felix, haupaswi kuwa hivyo, Zena alizungumza mara baada ya kuyasikia mapigo yangu ya moyo yakilindima kutokea kifuani alipokuwa ameweka mkono wake. Lakini ujauzito huo ulitolewa na mimi mara baada ya kugundua hilo, kwa sababu japokuwa mila zetu zinakataa kuoana binadamu na jini, lakini ikitokea jini amebeba kiumbe cha binadamu tumboni mwake au binadamu amebeba kiumbe cha jini, basi ndoa inaruhusiwa kufungwa. Lakini na ile kuepusha hilo, yani mwenzangu amuoe binadamu alafu mimi nishindwe, nikaamua kuichoropoa mimba ile. Nilibaki nikiwa namtazama Zena kwa mshangao mkubwa, huku taarifa zile zikiwa ngeni katika masikio yangu. Nilikuwa nashangaa tu. Akaendelea kuzungumza. Hilo nimefanikiwa, lakini roho inaniuma sana kuona ndugu yangu kapewa ruhusa ya kuwa binadamu na kupewa masharti kadhaa ambayo hata mimi mwenyewe ningepewa basi ningeyaweza. Nimeumia sana kwa hilo, na hili limenipa tafsiri kwamba ukoo wetu unawapendelea wanaume kuliko sisi wanawake. Na kuahidi Felix kwamba nitapigania kufa na kupona kuhakikisha na mimi nakuwa na wewe kwa hali yoyote ile, na hata kuondoa uhai wa huyo mwanzilishi wa hizi mila kandamizi. Zena alinyamaza kidogo huku akiwa anatazama. Tayari uso wake ulikuwa umesholoana kwa machozi aliyokuwa yakitiririka kutokea machoni mwake. Alikuwa analia Zena. Akaendelea kuzungumza. Felix, mimi nimekuja hapa kuomba msaada wako. Naomba sana msaada wako. Na wa kuweza kufanikisha jambo hili ni binadamu peke yake. Binadamu pekee ndiye anayeweza kuondosha uongozi huu wa kidhalimu. Nilibaki nikiwa namtazama Zena pasipo kuzungumza jambo lolote. Nilikuwa namtazama tu. Felix akaniita kiasi cha kufanya nistuke kwenye mdoazo ule niliokuwa nao nikitafakari maneno yake. Ongea chochote Felix cha kunipa moyo kwa hili ambalo nimeliamua. Zena, kivipi mimi naweza kuondosha uongozi wa kijini ili hali mimi ni dhaifu? Zena kaachia tabasamu. Hapana. Hapana, wewe sio dhaifu kama unavyofikiria. Una nguvu sana. Nitakwambia nini cha kufanya. Leo naondoka, lakini nitarudi kwa ajili ya kukuletea kitu chenyewe unatakiwa ufanye. Ila akanyamaza akiwa anageuza uso wake kutazama chini. Nikamtazama kwa makini, akanyanyua macho yake na kunitazama tena. Lakini Felix, nakuomba jambo moja. Akazungumza na kunyamaza akiwa anatazama kwa makini. Jambo gani Zena? Nikamuuliza kwa sauti ya upole iliyokuwa ikitoka kwa hofu iliyoanza kupotea. Naomba usirudi tena kanisani. Nikamtazama. Ndiyo Felix, kwenda kanisani kutafanya mpango wetu ufeli, na vile vile utaniumiza vibaya mno. Kwa hiyo nikirudi kanisani ndo nitafanikiwa kuwa mbali na wewe. Nikajishtukia nilikuwa namuuliza swali ambalo ni wazi lilimchukiza sana Zena. Uso wake ulibadilika. Kwani unataka kuwa mbali na mimi au? Kwa uoga na hofu ya kuogopa kudhuriwa nikatikisa kichwa kukataa.
Zena akaachia tabasamu. Basi nakuomba sana usirudi kanisani. Nikatikisa kichwa kukubali. Nakupenda sana Felix. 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 Mara sauti kutoka nyuma yangu ikasikika ikiita. Alikuwa ni Anita aliyenikumbatia mgongoni. Nikaangaza macho yangu kuangalia pale ambapo alikuwa anazungumza Zena. Hakuwepo Zena. Vipi mpenzi, mbona uko macho? Akanitupia swali huku akiwa anazivuta kamasi zilizokuwa zinatokana na mafua aliyokuwa nayo. Una mafua baby? Yaani hatari. Mpaka kichwa kinaniuma sana hapa. Pole sana mke wangu. Asante. Basi lile swali lake la kwa nini niko macho likapotea hewani pasipo majibu yoyote. Hatimaye siku zilisonga na ikafika ile siku ambayo tulikuwa tumeahidiana na mchungaji kwamba tutarejea. Baby, mbona hujiandai? Anita akapaza sauti kuniongelesha mara baada ya kuniona niko tu nimeketi sebuleni. Kaa hapa kwanza mke wangu. Akakaa karibu yangu huku akiwa ananitazama kwa mshangao. Joe pamoja na Doris wako wapi? Joe ameenda kanisani. Doris yuko bafuni anajiandaa. Yaani bibi mimi hata sijisikii kwenda kabisa. Nikaropoka vile. Anita akanitazama akiwa hajaelewa kabisa kile ambacho nilikuwa nimezungumza. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 62. Mimi naitwa Felix.